Time bana, uko aje?
Uko poa?
Hey, nimekumiss.
Hadi mimi umekawia, ulikuwa umeenda wapi ama ni biashara ndio imekucomplicate?
Biashara tu si unajua nakuanga busy.
Ah.
Alafu uko aje?
Niambie niko poa.
Mhm.
Niambie, long time no see.
Mhm.
Hata simu rafiki yangu.
Guys, sina kuanga nakupigia ushikangi simu zangu. What's wrong?
Namba yako ndo maybe imecomplicate.
Hapana, nakupigianga lakini ushikangi calls zangu. Sijui kwa nini.
Sawa, what's up? Tumemeet leo.
We, kwanza mi niko na stress lakini kwanza tunaweza order kitu tunaweza kula.
Haina mambo.
Nahisi njaa kwanza.
Waiter,
Waiter ako wapi? Waiter? Waiter?
umepotea.
Ah, si sana mtu wangu. Unajua hii tu kazi yangu inakuanga tu.
Yeah.
Nakuanga tu busy.
Mm.
So, kazi imekuaje kwako?
Kazi inaenda tu vizuri, sasa sijui wewe unaendeleaje.
Mhm. Yangu imekuwa tu complicated, hata sijui ni aje.
Mbona?
Mambo tu magumu magumu.
Kwani waiter hakuji?
Tugojea kidogo, maybe anakuja. We, maisha imekuwa ngumu sana.
Sana na hii serikali yetu ya saa hii.
Bana, hata sijui shida ni gani.
Biashara imekuwa ngumu.
Mm. Lakini nimefurahia kukuona.
Hadi mimi nimefurahia kukuona. Ndio huyo waiter.
Oh, menu iko wapi waiter?
Sasa
Kuna samaki, ugali samaki. Ah, tusavia. Unataka nini wewe?
hiyo tu ugali samaki. Na mazuri,
Hey, mi hata sina mazuri, mabaya tu mtu wangu. Hey,
mbona?
sijui nianze wapi. Wa, unakumbuka bro yangu? Si alimadwa.
Ule tu mmoja.
Eh.
Huyo tu mmoja na kina nani?
Mm. Maboys wengine tu hapo wawili, mmoja anaitwa Brayo, mwingine Beka.
Alafu tukaendaje?
Nimejaribu kuwatafuta siwapati, sijui sasa itakuwaje. Nimetafuta mpaka DCI awatafute, amejaribu akashindwa, sijui nitafanya aje.
Ya, si ungenipigia simu ningetoa usaidizi.
Nenda, unaweza saidia how?
Eh, si kwanza tunaongelelea mambo ya biashara, tunaweza make deal.
Sa kwanza tukule basi. Amekuwa akinisumbua stress, ninataka nifanyie bro yangu revenge. So nataka hizo vichwa zao mbili tu nikizieka tu kwa kaburi ya bro yangu ni hivyo.
Ni hivyo, nakusaidia.
Oh, waiter anafanya pole pole. Na siku hizi umenona, unakula nini?
Maisha,
Ona tu rangi.
maisha na pesa, pesa iko bado.
Maisha gani? Si unipe siri. Kwani mi sina pesa ama ni nini shida yangu?
Labda niyo stress ya bro yako ndio inakunini.
By the way.
Ungekuwa umeniita kitambo, ningekuwa nishakusaidia kufanya revenge.
Sikuwa najua uko na wasee ama.
Eh, niko na wasee wanaweza kuhelp.
Ai,
Mm.
sawa. Hebu waiter. Eh.
Anafanya polepole.
Mm. Ah, ndio hiyo biashara tu imekuwa ngumu. Hivyo. Tumeng'ang'ana tu. Mm?
Hiyo story ya masilaha.
Mhm. Ah, hiyo tutaongelelea, ngojea tu relax.
Tuongoje kidogo na mambo.
Mm. Mm.
Alafu
Mimi kutulia tu.
biashara yako inaendeleaje?
Iko fiti kabisa, imagine.
Hao maboys wakusumbui?
Wanasumbua kwanza stress, mi sijui nifanyiaje mtu wangu. Hmm? Stress tupu, sijui utanisaidia aje. Si nimekwambia nimelipa mpaka DCI mwenyewe anitafutie hao maboys.
Ukitaka msaada nakusaidia, bora tu tumake deal.
Ameshindwa, nikaa hata amenigeuka. Akaenda na boys mwingine sijui ako na rasta. Wamenisaliti, imagine, na namlipa pesa mzuri, sijui shida yake ni gani.
Ukitaka msaada nitakusaidia.
Nikatafuta hadi usaidizi huko kwa gava. Yenyewe imeshinda kutafuta. Hao watu wawili tu. Imagine, what is that?
Nakusaidia, bora tu tumake deal na wewe.
Mhm.
Uko fine na hiyo?
Mm.
Make deal.
Mm.
Ni sawa.
Borake usiniangushe, unasikia?
Siwezi kuangusha, wewe ni mtu wangu.
Mm. Mm. Alafu nini? Hii story ingine ya masira unataka aje? Hiyo naweza kusaidia nayo, si unanijuanga. Si kuangusha ama kuangusha yeyote.
Si as long as unaniprovidea kila kitu yenye mimi nataka.
Mhm.
Revenge ya bro yako lazima nikusaidie.
Kama utanitafutia hata masira na kupea bure.
Mimi niko na maboys.
Mhm.
Kama tuta make deal, mimi nikupatia maboys wangu then wewe unipatie masilaha zenye mimi nataka.
Mhm. Mhm.
Iko sawa?
Ni sawa. Mi borake nione hizo vichwa. That's all.
Haina mambo.
Sa masira unataka aina gani?
Ukiona mimi hapo umeshafika. Ni wewe hukunitafuta mapema.
Mhm. Mi sikuwa najua. Imagine sikuwa najua kwa unaweza nisaidia. Mm?
Ni Mungu tumemeet.
Mm?
Ni Mungu tumemeet leo.
Imagine alafu nini? Unataka masira aina gani?
Uko na gani?
Niko na mabunduki aina zote zenye unataka.
Zote hiyo AK47 hizo mamissile nini zote uko nazo?
Zote niko nazo. Hata missile ukitaka nakutafutia.
Haina mambo.
Mm. Mi borake unitafutie hao wasee.
Sawa.
Nitapumzika tu siku nitaona vichwa zao.
Mimi niko na maboyze.
Mhm. Akiwa asiniangushe.
Wanajua hiyo kazi.
Mhm.
As long as tu unawalipa fine, wanakutafutia hao wenye walimada bro yako.
Mm. Mhm.
Na unafanya revenge kwa bro yako na kila kitu inarudi sawa.
Mm.
As long as hiyo deal na yangu mimi na wewe, bora tu si let down.
Mm. Siwezi ku let down. Tunanijuanga tu. Mm.
Nakujua.
Mm.
Wewe rafiki yangu wa muda mrefu, siwezi kosana.
Mm. So, hiyo deal itaanza lini?
Sio niko na haraka ya kufanyia bro yako revenge.
Mm.
Hata kama ni kesho na mambo, si moja tu wanafika. One phone call.
Sawa. Kesho tunaanza anza.
Eh.
Kesho.
As long as uko sure.
Mi bora yake venye nimekuambia.
Haina mambo.
Usinifail.
Siwezi kuangusha.
Mm. Nikiziekelea tu kwa kaburi yake hivi tu. Tunajua soul yake ita rest in peace.
Najua.
Mm.
Hakuna venye watamada bro yako alafu uende tu hivyo.
Mm.
Wewe hujiwezekani.
How? Na wajua najua hata majina zao hao. Niwache tu waende free hivyo.
Haiwezi. Wewe rafiki yangu siwezi kuangusha.
Mm. Hata kama ni wewe unaweza kubali.
Siwezi kubali.
Hapa tusaidiane, hapa ni kusaidiana.
Unisaidie mimi nikusaidie.
Mm. Ndio hiyo sasa. So, chakula unaisikiaje? Ni tamu?
Iko fine, lakini imepoa.
Mm. Ati imepoa?
Mboga ni baridi.
Si sana, mi sipendangi ikiwa moto.
Mboga moto ndio tamu.
Na napendanga tu ikiwa hivyo. Sikulangi vitu moto, I mean. So, kesho hiyo kazi ianze, si ndio?
Kesho kazi inaanza. Ni simu tu moja na wapigia kaa shafika.
Mm. Mhm.
Sana wewe tu ndio usiniangushe pande ya masilaha.
Ni maboys wangapi?
Watatu.
Tatu. Wow. Lakini imagine huyo boy mwenye nilikuwa nimeandika huyo DCI anaitwa Victor. Nimemlipa.
Uliendaje?
Hmm?
Uliendaje akakutoka?
Imagine mimi namwambili hata nilikuwa nimpatie nini? Cheo kubwa huko kwa kampuni yangu.
Alafu kukaendaje?
Nilikuwa nimfanye manager. Nikampea mpaka maboys waende wafanye kazi na yeye. Wanilete hizo vichwa.
Alafu kukaendaje?
Sijui venye ilienda wakaleta hao maboys. Yeye kuwaleta waliwaleta.
Waliwaleta.
Wakapigwa vita, mimi nikamwambia nataka vichwa tu.
Sasa sijui venye waliponyoka wakaenda wakatoroka hao maboys wawili.
Na huyo Victor.
Sasa Victor kumwambia nataka nini kazi iendelee. Sijui ni kama amenigeuka. Juu siku hizi namuona na boys mwingine hivi ako na Madrid.
Bado Victor inafaa tukimalizana na revenge ya bro yako inafaa bado Victor tumraundie.
Ama adoe, si ndio?
Eh, hakuna vile anaweza kula pesa yako.
Juu si msee mzuri. Pesa yangu anakula aje?
Ajui pale imetoka afa ataka kula soft na hakuna kazi amekufanyia.
Ah, kwa hiyo
Si ni bro, ni revenge ya bro yako kwanza. Tukishamalizana na hiyo tunakujia saa huyo Victor. Umesema ameshikana na nani?
Na boy mwingine ako hivi Madrid.
Lazima atafutwe.
Mm. Juu kuna venye mtu atakula pesa yangu na hajafanya kazi.
Kaa pesa iko atapatikana, eh.
Mm?
Eh, pesa yako hizi ndivyo soft.
Mm. Kwa hivyo tuanze na ya nini kutafuta maboys ya au wawili Beka na Brayo. Then after hao tumewamada, si tunataka vichwa. Tutafute nani Victor.
Tukishamalizana na revenge ya bro yako.
Eh.
As long as mimi provide silaha, si ndio?
Mhm. Eh, ah, hiyo usijali na si unajua tu. Siwezi kuangusha. Mm. Hata hiyo ina make sense.
Very bad.
Namwachiliaje Victor aende na pesa yangu surely?
Huwezi mwachilia.
No way.
Hakuna venye anaweza enda hivyo soft.
Mm.
Ulimpea do ngapi?
One name imagine. Na hata nilikuwa nimuongezea akiwapata. So unaona?
Akishapata.
Eh.
That's good.
Mm.
Na biashara yako inaendeleaje?
Niko sawa?
Wasumbuliwi na gava?
Mm. Mimi ndo huwauzia magari. Na hata zingine nawapea bure. Haezi shinda nikilia na mimi. Au.
Sasa hizo missiles hutoka how much?
Si moja ni 10 million moja tu.
Moja ni 10 million.
Mm. Mm.
Sasa hapo deals mimi na wewe nakuprovide maboys, alafu na
Yeah, borake tu watawashika hao watu. Mi na wewe tuko hivi.
haina mambo.
Mm. Usijali. Usijali. Kazi tutafanya.
Lazima kazi tufanye.
Mm.
Lazima iishe na lazima bro yako rest in peace.
Mm. Ah, hii kazi imekuwa tu hivyo, imekuwa poa though, lakini stress unajua siwezi kosa.
Sasa lazima.
Mm.
Alafu upate mtu unamjenga doa kufanyia mboka, yeye anamea.
Mm. Imagine. Nani hufanya hivyo? Ama wewe pia utanigeuka hivyo?
Haiwezi. Si unajua wewe tumetoana nawe mbali.
Hapa itakuwa.
Wewe sikuwa najua hiyo issue ya bro yako.
Mhm.
Ningekuwa najua, hapo hiyo mita yako moja ingerudishwa.
Mm. Mm. Victor najua hata yuko mbali. Tutamshika tu.
Nako tu hivi.
Huo hata si kazi ngumu. Venye tu nataka kwanza wafanyiwe kazi juu najua wamejificha. Unajua nimewatafuta siku ngapi wewe?
Ngapi?
Mwezi. Imagine.
Aya, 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 I wish I were there.
Mm? Na ni watu wawili tu.
Ungekuwa ushampata.
Mm. Hiyo ndo kazi niko nayo ngumu na inanipea stress.
Nakusaidia.
Unaona hata nimekonda.
Lazima nikusaidie. Naona venye nilikuacha hizo enzi na saa hii.
Mm. Mm.
Maisha ndugu yangu.
Mm. Lakini wewe nakutrust. Unaweza fanya kazi mzuri.
Kwanza tukishikana na wewe.
Mm.
Haya. Hakuna kitu itatulemea.
Ni mm. Alafu side yako biashara imekuwaje?
Biashara tu inaenda fine.
Mhm.
Ni kuhustle tu kuhangaika na hii gava ya saa hii.
Mm. Lazima hiyo ikue kwa biashara mpaka mtu ahangaike na stress mingi mingi.
Eh.
Mm.
Lakini huyo Victor huyo Victor lazima tumtafute after revenge imeisha, lazima atafute pesa, lazima arudishe.
Mm? Mhm. Mpaka pesa atarudishwa. Juu ni ujinga.
Kama pesa hizi rudisha, ni kichwa yake bado inaenda next.
Mm. Mpaka watafutwe. Sitaki kujua atapatikana aje.
Lazima apatikane.
Hata heri tuongeze maboys.
Taongezea kama watatu watatosha, na kuongezea wengine.
Mm. Eh, wanafaa watafutwe kila mahali. Mm. Ah, wa.
Tamu sana. Ama unasikiaje? Si ni tamu?
Tamu.
Mm.
Hivyo tu dili yetu ikienda sawa, mambo yetu itakuwa bado sawa. Lazima revenge tufanye bro yako.
Mm. Ila kichwa tu ndo nilikuwa nataka. Na siku hiyo wakashikwa. Na mimi nikatoka nikawaambia nataka hizo vichwa zifike kwa ofisi yangu. Ngojea wapi?
Alafu
Tima boys wametoroka. Huyo Brown na Beka ametoroka.
wametoroka na do ama hawakukuwa wamelipwa?
Ah ah. Hawa kina Brayo na Beka. Sina wanataka vichwa zao.
Ah, ndo ni madabro yako.
Brayo na Beka. Hao ndo natafuta sasa.
Mwenye ulilipa ni Victor.
Victor. Eh.
Mtu mmoja hawezi fanya hiyo shughuli. Amekula pesa.
Ah ah, alikuwa na maboys.
Alikuwa na maboys wake.
Mm. Sasa walitandikwa na vijana na walikuwa sijui wa Victor na maboys wengine watatu, watu wanne. Wanatandikwa na maboys wawili. How? Sio ni ujinga?
Hiyo ni ujinga.
How?
Na seti maslaha kukuwa nazo. So alikuwa na kila kitu.
Walikuwa nazo.
Victor ndio next.
Mm. Kwanza tushughulikie nani? Beka na Brayo.
Eh, Beka na Brayo. Victor ndio next.
Mm. Mhm. Mafiraha ni mingi siku hizi, kwanza demand iko hivi na kushow. Mm?
Bora dili ivane. Dili ikivana mambo itakuwa tu sawa.
Mm. Mm.